Confess well about money. Then tunasema pia act. How do you act rich? Anything you do, even if it is small, package it in a rich way. Hata kama uko na kanguo ka 200, kapange mpaka mtu akuulize na hii nguo ni ya ngiri ngapi. Maana hauna mindset ya umasikini. Kakiatu hata kama ni ka 200, kapige rangi. Because rangi si expensive kama kiatu. Kapige rangi mpaka kae kama kangiri moja. Wacha ukaa for that because vitu yako si expensive. Kama kikombe ni ya plastic, ioshe ikae kama mpaka hata tajiri anakuuliza na hii ulinunua wapi? Ni ya plastic, ni ya 8 bob. Lakini vile umeipackage, ukai maskini. Vile unatandika kitanda unakaa kama ulikuwa unahesabia millions hapo. Isikaa kama ni rats zilikuwa zimelala huko. Act rich. Say I hear the word. Act rich. Hallelujah. Act rich. When you come to the house of God to give, don't squeeze money. It's poor people who squeeze money. Let me show you. You are coming to give 50 shillings. Don't do like this. This is the mindset of the poor. They hate money, so they squeeze it. A rich person, and he phones the money and looks for the best note in his pocket. And they present it with the honor before God. You don't. Alafu anakuja anafanya hivi. Sema amen. Act. Ukienda kunywa chai kwa hoteli, usikae kama hujai kunywa chai for 6 years. Yaani mwenye anakuserve hata kabla hatani ushatoka, unamuitisha menu, unamuitisha receipt. You are acting poor. It is the poor who say, let me eat what I have before it finishes. That's a mindset of poor people. If you go to someone's house, don't eat all the chapatis and because they are served. You need to understand this is a family. They are good for everybody. You cannot sweep everything. I say, I was told welcome. You are told welcome, but you are not told finish. Have you ever noted most poor people squander everything? Mindset ya mtu masikini ni kumaliza kila kitu. Mtu akikuserve chai, usikunywe mpaka iishe. Unauliza nikuongezee, na unajua uhitaji. Ni kwa sababu umasikini wa akili unakwambia sitaona maziwa hivi karibuni, utaona itakuja. Ambia mwenzako maziwa ni mingi. Utapewa zingine na zingine utanunua. Niwasaidie ama nisiwasaidie? Ondoa scarcity mindset. Say in the name of Jesus, I walk in riches. I'm a blessed man. Say I'm a blessed woman. I carry influence. Glory to God. Act rich. Kama ni sausage unakula, ikule presentably. Sikula ni kama unapigana nayo. Package yourself like a rich person. Even as you walk, walk like a rich person. Usitembee mpaka hata wale wanapita kwa barabara wanasema, ai maskini ya wapi. Hata wakiona unakuja kuingia gari, lipa fare kwanza kabla uingie, because vile unakaa hata fare hauna. Alafu nasema mimi hata sitaki kukalia kiti, nipatie kasosa. You don't, you umejidharau. Sema nangojea mbuti. Yaani wewe ni mtu lakini kiti iko kile unasema niingie buti. Kwa nini uingii? Iko kwa boot hapo nyuma. Yaani you always think of yourself the last. Poverty mindset ni kutaka kusquander kila kitu. You want to misuse everything that is around you. The reason why mtu ako na umasikini anatumia kila kitu haraka haraka iishe ni kwa sababu anajiambianga itakuja tena. Ndio nilikwambia tena, you must think rich. Ukiona kuku mahali umesaviwa kuku, wacha ukula ni kama utaiona kuku tena. Kuku hata jioni unaweza kula tena. Relax. Wale wanafika sasa tunaongea kuhusu overcoming poverty. Leo ni ile Sunday. Poverty mindset ni kutaka kucollect kila kitu. And that's why, listen, that's why if you have not thought you are rich in your mind, hata ukizaliwa kama MP, you still have a poor mindset. That's why you want to eat everything and not even care of the people you are in charge of. Why will people steal and they have millions? Yet us, with the little coins, we are blessing to people without much, but you have touched people almost daily. There is someone else earning millions and they are still poor. They are still fighting for that small plot. Someone there struggling to buy a plot and you still want to steal from him because you are a poor person. Listen, you can have riches, but if you are not delivered in your mind, you are still poor. I'm talking to someone here. Poverty sometimes it's not just about absence. You can even have, but there is a state of mind that tells you you don't have. So you keep fighting and competing and destroying one another. Sometimes najiulizanga, why should you misuse money yet you have yours? Kwa nini utumie ya watu wengine vibaya na hata yako ni nyingi already? Why should you struggle to take other people's money yet yours is already there and it's enough for you? May God deliver you from the scarcity mindset. Scarcity mindset inakwambianga, itaisha, wacha nikule haraka. Ipata kamshahara hivi before 2 days are over, hata umeanza kuitisha overdraft. Defeat lack consciousness. Ushinde ukosefu kwa mawazo yako. Say amen. Say in the name of Jesus, I'm delivered from lack consciousness. Lack consciousness ndio itafanya una operate na mindset ya kwamba hauna, itaisha. Defeat lack consciousness. Say I hear the word.